And this is the victory that overcometh the world, our faith.
Kwa maana, kwa maana nimeishinda.
Have overcome. Even God knows in the world where we are born, there will be challenges that will shake you, that will trouble you, that will cause you not to be happy.
Hata Mungu anajua hilo. Ulimwenguni tulikozaliwa kutakuwa na changamoto ambayo yatatutikisa, yatakutesa, ambayo itakufanya usiwe na furaha.
In the world, there will be situations that will arise against you.
Katika ulimwengu huu kutakuwa na hali zitakazoinuka kinyume nao, lakini Yesu akasema, jipeni moyo.
But Jesus said, cheer up. Cheer up means be happy, be joyful, because you have a God.
Ninasema kwamba furahia, ndiyo furahia, kwa sababu mnaye Mungu.
You shouldn't be afraid.
Usiwe chini, usiwe na hofu.
You shouldn't be fearful. You have a heavenly Father.
Mnaye Mungu aliye Baba, mnaye Mungu anayesema na wajua
You have a God who says, I know you. Who says, I am thy Redeemer.
kuwa mimi ndiyo mkombozi wenu.
In other words, you are not alone.
Kwa maneno mengine, haumo peke yako.
Though it may appear you are alone, but in the spiritual, you are not alone.
Ingawa inaweza onekana uko peke yako, katika hali ya kiroho hauko peke yako.
Gehazi, the servant of Elisha, said to Elisha, when he saw the armies of Aramea that had surrounded them, he said, my master, we are dead.
Gehazi mtumishi wake Eliya akamwambia Eliya alipoona majeshi ya Waremi waliokuwa wamewazunguka, akasema, Bwana wangu, tumeisha, tumeisha.
We are dead. Elisha said, let me pray.
Elisha akasema, wacha niombe Mungu afungue macho yako ili uone.
And God opens your eyes and you will see. Elisha prayed.
Elisha akaomba, macho ya Gehazi yakafunguliwa katika roho, akaona mamilioni magari ya moto yaliyowazunguka, watu wawili tu, magari ya moto, mamilioni ya malaika wamewazunguka.
The eyes of Gehazi opened in the spirit, and he saw millions, chariots of fire that had surrounded them. Only two people, chariots of fire, millions of angels that had surrounded them. Child of God, you are not alone.
Mwana wa Mungu, hauko peke yako,
You are not alone.
hauko peke yako.
It may appear that you are alone, but you are not alone.
Inaweza onekana hauko peke yako.
As far as you are in God, you are not alone.
Ukiwa na Mungu, wewe uko juu, umeshinda.
Fight the good fight of faith.
Pigana vita vyema vya imani.
They that are born of God.
Waliozaliwa na Mungu.
What does this mean?
Na hiyo inamaanisha nini?
Born of God.
Kuzaliwa kwa inamaanisha nini?
What do you mean? John chapter 1.
Yohana mlango wa kwanza.
You see, you should learn to interpret the scripture word by word.
Unapaswa kujifunza kutafsiri Biblia neno kwa neno,
And scripture interprets scripture.
na maandiko yanatafsiri maandiko.
John chapter 1.
Yohana mlango wa kwanza
Let's go there to verse. John chapter 1. Let's see verse 13.
mstari wa 13.
I am interpreting you what it means to be born of God.
Ninajaribu kufafanua kinachomaanisha kwa kuzaliwa na Mungu.
Verse 13. For whatsoever is born of God, no, 13, I was reading the other one, the previous.
Mstari wa 13.
It says, which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God.
Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
The people I'm talking about,
Watu ninaonena kuwahusu,
they that are not born by man,
wale ambao hawakuzaliwa kwa damu na sio kwa mapenzi ya mtu, bali sio kwa mwili na sio kwa damu, bali ni kwa Mungu.
nor by the will of man, nor by the flesh, nor by the blood, but of God. What does it mean to be born of God?
Inamaanisha nini kuzaliwa na Mungu?
That is now, come back to John chapter 3.
Sasa hapo tutarudi katika Yohana mlango wa 3.
John chapter 3.
Yohana 3
We read verse 3.
mstari wa 3.
John 3:3.
Yohana 3:3.
Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Yesu akajibu akawaambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
So when we are talking about the kingdom of God, I'm talking about the saints of the kingdom.
Kwa hivyo tunaponena kuhusu ufalme wa Mungu, tunanena kuhusu watakatifu wa ufalme huu.
These are believers, people who have got born again.
Hawa ni waumini, watu waliozaliwa mara ya pili.
Verse 6.
Mstari wa 6.
Verse 6.
6.
That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the spirit is spirit.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 8.
Mstari wa 8.
The wind blows where it listeth, and thou hearest the sound thereof, but cannot tell where it cometh and whither it goeth. So is everyone that is born of the Spirit.
Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali ya kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
The people that are born of God are people that are born of His Spirit
Watu waliozaliwa kwa Mungu ni watu waliozaliwa katika Roho
and the water. And the water.
na maji.
Spirit and the water.
Kwa maji na kwa Roho.
The water refers to the word.
Na kwa hivyo maji inamaanisha,
The Spirit is because God is a spirit.
na Roho ni kwa sababu Mungu ni Roho.
So I'm talking about the people born of the Spirit and the Word of God.
Kwa hivyo tunasema kuhusu watu waliozaliwa kwa neno la Mungu na kwa Roho wake Mungu.
In other words, these are people born by revelation.
Kwa maneno mengine, hao ni watu waliozalishwa kwa ufunuo.
So the Bible says these people who are born by revelation overcometh the world.
Kwa hivyo Biblia inasema hao waliozaliwa kwa ufunuo wanaushinda ulimwengu.
And this is the...
Najua vitu kwa kubashiri, wanabahatisha tu, lakini wana wa ufalme ni kwa ukweli, kwa sababu tunao huo ukweli.
They do things by luck. But the children of God, it is by the truth. Because we have the truth. The word of God is the truth that we have.
Neno lake Mungu ndiyo ukweli huo ambao tunao.
Whatever we do, we do by the truth.
Chochote tufanyacho tunafanya kwa huo ukweli.
We are not guess people.
Sisi sio watu wa kubashiri, hapana.
No. Hallelujah.
Haleluya.
Some people determine their seasons until when the sun appears, until when the moon appears. We are not of them.
Kuna watu wanasema hadi jua lifike huku au lifike huku. Sisi si aina hiyo.
Elijah says to Ahab, what do you see?
Elijah akamwambia Ahabu, unaona nini?
And he said, I see a small cloud with the hand of God.
Akasema naona wingu dogo kama mkono wa Mungu.
And Elijah said, begin to run.
Akamwambia kimbia, kwa sababu majira yaja yaja.
A new season is coming. We are not of the world who guess.
Sisi sio wa ulimwengu ambao wanabashiri.
Hallelujah.
Haleluya.
For us, things are revealed.
Kwetu sisi mambo yanafunuliwa tu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why David could not be intimidated.
Ndio sababu Daudi hangedunishwa.
In him was the revelation.
Ndani mwake kulikuwa na ufunuo.
What takes you ahead? What moves us?
Kinachokuelekeza mbele, kinachotusongesha, hata unapoona jengo hili, huu ni ufunuo.
Even when you look at this building, this is a revelation. Can I repeat?
Nirudie, ukitazama tu jengo hili, huu ni ufunuo.
When you look at this building, this is a revelation. If you did not know, this is a revelation.
Kama hukujua, huu ni ufunuo.
In the kingdom of God, we do things by revelation.
Katika ufalme wa Mungu tunafanya mambo kwa ufunuo.
Hallelujah.
Haleluya.
By revelation.
Kwa ufunuo tu.
The Bible says where there's no vision, the people dwell carelessly. When you see such a work, you get to know that the man of this house is not a careless man.
Unapoona neno kama
Is not a careless person.
Amina.
No, he's a man of a vision.
Unapotazama jengo hili utajua mtumishi wa Mungu ana maono, anaelekezwa kwa hayo maono.
And is defined by the vision. Hallelujah.
Haleluya.
In the kingdom, we do things by revelation.
Katika ufalme tunatenda mambo kwa ufunuo.
So here, fighting the good fight of faith, you have to believe.
Hapa kupigana vita vyema vya imani, unapaswa kuamini.
Mark chapter 9, verse 23. Mark chapter 9, verse 23.
Marko mlango wa kwanza mstari wa 23.
Mark chapter 9, verse 23. Jesus said to him, if you can believe, all things are possible to him who believes.
Marko 9:23. Yesu akamwambia, Marko 9:23, Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie.
Our work is to believe.
Kazi yetu ni kuamini tu.
When we believe in the power of God,
Tunapoamini katika nguvu za Mungu,
when we believe the report of God,
tukiamini taarifa yake Mungu,
all things become possible.
yote yanawezekana.
The enemies that you are seeing, the Egyptians who are following you, they will be no more tomorrow.
Adui unaowaona, Wamisri wanaokufuata hawatakuwepo kesho, unapoamini tu katika nguvu za Mungu.
When you believe in the power of God. That's why Moses told them at the Red Sea, stand still and see the salvation of God.
Ndio sababu Musa akawaambia katika bahari ya Shamu, tulieni na uone wokovu wake Bwana.
The Egyptians you see who are pursuing you today, They will be no more.
Wamisri mnaowaona wanaowafuata
When the Egyptians came to the Red Sea, they were drowned.
Hawatakuwepo tena. Wakati wa Misri walifungwa.
Why? The Lord was with them.
Kwa nini? Bwana alikuwa nao.
Anything born of God overcometh the world.
Chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu.
Hallelujah. It doesn't matter how hot today is.
Haleluya. Haijalishi kwamba leo kuna joto la aina gani.
It doesn't matter the pressure from your enemy.
Haijalishi msukumo kutokana na shetani adui.
What you're supposed to do, stand still.
Inachopaswa kufanya, wewe tulia.
Stand still and see the salvation of God.
Tulia. Ukauone wokovu wake Bwana.
What does standing still mean?
Kutulia inamaanisha nini?
Standing still means stand on the promises of God.
Kutulia inamaanisha simamia ahadi zake Bwana.
Standing still means worship the King of Kings.
Kusimama kutulia inamaanisha muabudu Mungu wa juu.
Standing still means proclaim the goodness of the Lord in the land of the living.
Kutulia inamaanisha kutangaza, kukiri wema wa katika nchi ya waishio,
And you'll see what the Lord do.
na kupokea na kuona kile utakachotoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus said to him, only believe.
Yesu akamwambia, amini tu.
The problem with us, we magnify the enemy more than God.
Shida yetu
We ought to believe.
tunamfanya adui. Unapaswa kuamini.
Only believe.
Amini tu.
The giants you see, believe the other one.
Majitu unayoyaona, mwamini Mungu.
The other one is the greatest giant.
Huyo Mungu ndio jitu kubwa.
There can be giants, but there is the greatest giant, a mighty giant, the Lord God of all the heaven and the earth, the creator who created everything, mountains, oceans.
Kunaweza kuwa na majitu, lakini kunalo jitu kubwa, mkubwa, Bwana Mungu wetu, Bwana wa mbingu na wa nchi, muumbaji wa aliyeumba kila kitu, milima, bahari.
If he created oceans, if he created mountains, what about that small problem of yours?
Ikiwa aliumba, kama aliumba vilima, je, hiyo shida yako moja ndogo?
Your problem is like a cockroach.
Shida yako ni kama mende tu.
Your problem is like a cockroach.
Shida yako ni kama mende tu.
That's why the Bible says, for your light, light afflictions are for a small moment.
Ndio sababu Biblia inasema kwa sababu mateso yenu madogo tu ni ya muda.
Your problems, God calls them light.
Shida yako Mungu anaziita nyepesi, nyepesi sana, ndogo.
Light. Your problems are light before God.
Shida zako ni ndogo tu.
And he said they are for a small season.
Anasema ni kwa muda mfupi tu, lakini
But they are for far more exceeding great glory.
ni kwa ajili ya utukufu mkubwa na mkuu.
Our problems are to reveal the glory of God.
Shida zetu ni ya kudhihirisha utukufu wake Mungu.
That's why Jesus said, the sickness is not unto death, but for the glory of God.
Ndio sababu Yesu akasema katika magonjwa, na sio kwa ajili ya kifo, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
In John chapter 11, he said the sickness of Lazarus is not unto death, but for the glory.
Katika Yohana 11 akasema magonjwa ya Lazaro sio ya mauti, lakini ni kwa ajili kila shida tulizonazo ni kufunua, kudhihirisha utukufu wake Mungu, utukufu wa Mwana na utukufu wa Roho Mtakatifu.
Every problem we have is to reveal the glory of the Father, the glory of the Son, and the glory of the Holy Spirit. That's why when problems come, rejoice, because out of that problem, you will know God if you stand still.
Ndio sababu shida zinapojia, wewe furahia, kwa sababu kutokana na hiyo shida utamjua Mungu ikiwa tu utatulia.
Hallelujah.
Haleluya.
The next one, fighting the good fight of faith.
Inayofuata, kupigana vita vyema vya imani inamaanisha nini?
What does it mean? Number two, say something.
Ya pili,
Say something.
sema kitu. Sema kitu.
Fighting the good fight of faith does not mean to keep quiet.
Kupigana vita vyema vya imani sio kunyamaza.
Say something.
Sema kitu.
When your mouth is closed,
Wakati kinywa chako kimefunikwa,
your destiny is closed.
hatima yako imefungwa.
Revelation chapter 5.
Ufunuo mlango wa 5.
Revelation chapter 5.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 5
Revelation chapter 5 and verse 9.
mstari wa 9.
Revelation 5.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 9.
Let's begin from 7. 7. Let's begin from 7.
Tutaanzia mstari wa 7.
Revelation 5 from 7.
And he came and took the book out of the right hand of him that sat upon the throne. And when he had taken the book, the four beasts and 24 elders fell down before the Lamb, having every one of them harps and golden vials full of odors, which are the prayers of the saints. Verse 9. And they sang a new song, saying, Thou art worthy to take the book and to open the seals thereof. Thou art worthy to open the book.
Unastahili kufungua kitabu hicho.
Thou art worthy to take the book and to open the seals thereof. For thou wast slain and hast redeemed us to God by thy blood out of every kindred and tongue and people and nation.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao wakaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako na watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Read also verse 11.
Mstari wa 11.
I mean 10, 10, 10.
10. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thou art worthy to take the book
Unastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
and to open the seals.
na kufungua mihuri yake.
What were these seals?
Mihuri hii ni nini?
The seals of intimidation, the seals of suffering, the seals of abuse, the seals of affliction, the seals of disappointments.
Mihuri ya kuteseka, mihuri ya mateso, mihuri ya matusi, mihuri ya mateso, mihuri ya kushushwa moyo.
When Jesus took the book, when the Lamb of God took the book, he opened the seals, the seals of life, the seals of glory, the seals of power, the seals of wisdom.
Wakati Yesu alikitwaa kile kitabu, mwana-kondoo alipokitwaa kile kitabu, akafungua zile mihuri, mihuri ya maisha, mihuri ya utukufu, mihuri ya nguvu, mihuri ya hekima.
And he opened the book.
Akafungua kile kitabu.
Hallelujah.
Haleluya.
When the book was opened, destinies were opened.
Wakati kitabu kilifunuliwa, hatima zikafunuliwa.
When the book is shut, destinies are shut.
Wakati kitabu kimefungwa, hatima zimefungwa.
Thank God when the book is open,
Ashukuriwe Mungu, kitabu kinachofunguliwa ndiyo mkate wake Mungu unashuka.
the breath of God comes. The word of God is his breath.
Neno la Mungu ni uzima wake.
God told Ezekiel,
Mungu akamwambia Ezekieli, wewe tabiri, tabiri katika bonde la mifupa.
prophesy to the valley of the dry bones. He told Ezekiel, will these bones live?
Akamwambia Ezekieli, je, hii mifupa inaweza kuishi?
Ezekiel said, Lord, you know.
Ezekieli akasema, Mungu wewe wajua.
God bounced back to Ezekiel.
Akamrudia Mungu, tabiri.
Prophesy. The word prophesy, speak to the valley of the dry bones.
Neno tabiri inamaanisha nena kwa ile bonde la mifupa.
Speak to the word. Speak the word.
Nena, nena neno kwa mifupa hiyo mikavu.
And Ezekiel said, you dry bones, begin to hear the word.
Ezekieli akasema, nyinyi mifupa, anzeni kusikia neno la Mungu.
And Ezekiel spoke the word.
Na Ezekieli akanena neno.
And the Bible says the bones began to shake.
Biblia inasema mifupa ikaanza kutingika, ikaanza kuunganika,
And they began to come together. And flesh began to come.
na nyama ikaja juu yake.
And Ezekiel prophesied, all you winds, come forth from the four corners of the world.
Ezekieli akatabiri, enyi upepo, vumeni kutoka pembe nne za ulimwengu.
And the Holy Spirit came upon them, and the bones rose up.
Na Roho Mtakatifu akashuka juu yake, mifupa ikainuka.
When the book is closed, destinies are closed.
Wakati kitabu kimefungwa, hatima zimefungwa.
When you're fighting the battle, don't close your mouth.
Wakati unapigana vita, usifunge kinywa chako.
You ought to say something.
Unapaswa kunena kitu.
Eli the priest,
Eli ambaye alikuwa kuhani, Eli aliyekuwa kuhani akamwambia Hana, wewe umelewa.
Eli the priest said to Anna, Anna, you are drunk. Anna said, I'm not drunk.
Hana akasema, sijalewa, ninamimina moyo wangu, ninanena na baba yangu, ninajidhihirisha kwake moyo wangu.
I am pouring out. I am talking to my father. I am revealing to him my heartbeat. Anna poured her heart.
Hana alimimina moyo wake kwa Mungu.
When your mouth is shut, your destiny is closed.
Wakati kidoa chako kimefungwa, hatima yako imefungwa.
Learn to open your mouth,
Jifunze kufungua kinywa chako, kwa sababu maisha na umauti viko katika ulimi wako
because life and death are in the tongue. Your destiny, your success is not anywhere.
na ushindi wako hauko popote, uko kwenye mdomo wako.
It is in your tongue. Your victory is not anywhere.
Ushindi wako hauko popote, uko kwenye ulimi wako.
It is in your tongue. Proverbs 18.
Warumi 18, Methali 18,
Proverbs 18 and verse, Proverbs 18 verse 21.
Methali 18:21,
Proverbs 18:21.
Methali 18:21.
Life and death are in the power of the tongue.
Mauti na uzima huo katika uwezo wa ulimi, na hawa upendao watakula matunda yake.
And they that love it shall eat of its fruit. Utilize your tongue.
Tumia ulimi wako, tamka neno.
Say something. The serpent
Yule nyoka alimfuata Yesu kwa milima,
followed Jesus to the mountain. He was on a 40-day retreat.
alikuwa kule ameenda maombi, alikuwa kule kwa maombi ya siku 40.
He had gone for a retreat of 40 days. When the serpent knew he was hungry, the serpent came.
Na shetani alipojua ana njaa, shetani akaja kwa nyoka.
If you are the Son of God, change these stones unto bread.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mikate.
Jesus said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God.
Yesu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litoka katika kinywa chake Bwana.
When I talk about saying something, I mean speak the word.
Ninaposema kusema kitu, ninamaanisha nena hilo neno,
Say the word.
sema neno, kwa sababu neno ndiyo nguvu, ndiyo upanga wa Roho.
Because the word is the power, a sword of the Spirit. When you are contending with an enemy, say something.
Wakati unapigana na adui, sema neno.
The Tobias, the Sanballat, despised Nehemiah and said, what do these frivolous Jews think?
Wale Tobias na Sanbalati walimdharau Nehemia, wakasema, na huyu anafanya nini?
Even you,
Hata wewe, hata na wewe, kile unachofanya hakiwezi stahimili chochote.
what you are doing, it cannot even stand. Will you finish?
Utamaliza kweli?
Those who saw this building when they were beginning, I believe they must have despised the work.
Waliona jengo hili wakati tulianza hawaliamini. Ndiyo,
Let's wait and see if they will finish.
wacha tungoje tuone wakimaliza.
When you begin to do something, the enemy will arise.
Unapoanza kufanya kitu, adui atainuka.
When you are not doing anything,
Wakati haufanyi chochote, kila kitu kiko sawa shwari.
everything is quiet. When you are not doing anything, everything is quiet.
Wakati haufanyi chochote, kila kitu kimetulia, kimenyamaza.
You begin to do something, you'll hear voices.
Anza tu, utasikia sauti, utasikia sauti kote kuzunguka.
You'll hear voices all around. What does he think he is?
Huyu anafikiria anafanya nini, na huyu ndio nani?
Who is he? Is he the first one?
Yeye ndio wa kwanza.
We have seen.
Tumeona wengi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Hallelujah. When you begin to do something, the enemy will arise with jealousy, with hatred.
Unapoanza tu kufanya kitu, adui atainuka na wivu na chuki.
Hallelujah.
Amen.
But Nehemiah said, we have made our prayer
Lakini Nehemia akasema, tumefanya ombi letu kwake Mungu wetu,
unto our God, and the hand of the Lord is upon us.
na mkono wake Bwana uko juu yetu.
When the hand of God is upon you, even 1 million soldiers can fight you, but they will not defeat you.
Wakati mkono wake Bwana uko juu yako, hata maadui wanaweza kupiga, lakini hawatakushinda.
Who can fight God?
Nani anaweza kupigana na Mungu?
They threw Daniel in the cave of lions.
Wakamtupa Danieli katikati ya simba.
Did the lions destroy Daniel?
Je, simba walimdarua Danieli?
They didn't.
Hawakuweza, kwa sababu Danieli alikuwa rafiki ya Mungu.
Because Daniel was a friend of God. You cannot destroy the friend of God.
Huwezi mharibu rafiki yake Mungu.
God will show up.
Mungu atajiinua.
When we are in a covenant with God,
Wakati tuko katika agano na Mungu,
it says in Psalms 50,
anasema katika Zaburi ya 50, nisanyie watu wangu waliofanya agano nami kwa sadaka,
gather me my people who have made a covenant with me by sacrifice. By sacrifice.
kwa dhabihu.
Any man, any woman who is in a covenant with God,
Mtu yeyote mke au mume aliye katika mapatano na Mungu, hakuna kitakachomguza.
nothing will destroy you. Nothing.
Hakuna.
You'll never fail because the Lord is with you.
Hauwezi shindwa kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe.
That's why we don't need to be afraid.
Ndio sababu tu hatupaswi kuogopa.
When Jesus entered in the boat
Wakati Yesu aliingia kwenye chombo kwenda upande mwingine, wanafunzi
to go the other side, the disciples were storm conscious.
walishangaa sana.
The disciples were what? Conscious of the storm.
Walikuwa na hofu juu ya dhoruba.
They were expecting the storm,
Walikuwa wanatarajia dhoruba, na dhoruba ikaja.
and the storm came. But the Bible says Jesus was asleep
Na Biblia inasema Yesu alikuwa amelala kwenye mto ndani ya hiyo chombo.
on a pillow in the ship. Jesus was asleep.
Yesu amelala.
Jesus had taken rest.
Yaani Yesu anapumzika.
They were sailing through the lake.
Nao wanavuka ile bahari.
But the disciples, they were conscious of the wind.
Lakini wanafunzi walikuwa na tahadhari na yale upepo.
And what happened?
Na kile kilichotokea, upepo ukaja.
The wind came, lowering.
Adui anapokuja akinguruma, Roho Mtakatifu atainua kiwango kinyume cha nguvu za adui.
The Holy Spirit will raise a standard against the flood of the enemy. The Spirit will raise boldness, and you will stand to face the enemy, and you will tell the enemy, who are you before me?
Roho wa Mungu atainua ujasiri. Utasimama kinyume na adui. Utamwambia adui, na wewe ni nani ili kuje kwangu?
Jesus told the serpent.
Yesu akamwambia nyoka.
The serpent told him, you see all these kingdoms.
Nyoka alikuwa amemwambia, unaona ufalme huu wote, hii yote ni yangu.
These are all my kingdoms. If you accept to worship me, I will give you them.
Ukikubali kusujudu nitakupa.
Jesus said, it is written, do not worship any other god other than Jehovah Yahweh.
Yesu akasema, imeandikwa, usimwabudu Mungu mwingine isipokuwa Yehova Yawe.
Hallelujah.
Amina.
Learn to say something.
Jifunze kusema neno.
Eli said to Anna, are you drunk?
Eli akamwambia Hana, je, umelewa?
Anna said, I'm not, but I'm pouring out my heart to God.
Hana akasema, la, ninamimina moyo wangu kwake Mungu.
Eli said, go, let the Lord be with you.
Eli akasema, enenda kwa amani, Bwana awe nawe.
And the Bible says, the face of Anna changed.
Na Biblia inasema uso wake Hana ukabadilishwa.
If you are quiet, if you are quiet,
Hivi nena kwa kaskazini, sauti yangu.
speak to the north, speak in Deuteronomy 32.
Katika Kumbukumbu la Torati 32, Kumbukumbu la Torati 32, Musa akasema,
Deuteronomy 32 verse 1. Moses said, you the heaven and heaven, you the earth and the earth, you the heaven and heaven, you the earth and the earth, hear my voice,
2, Musa akasema, nyinyi wa chini na chini, sikia sauti yangu,
hear my words.
sikia maneno yangu.
He commanded the heaven, he commanded the earth to hear his words.
Aliamuru mbingu, akaamuru kusikia maneno yake.
Who are you?
Wewe ni nani?
We read the scripture.
Tulisoma maandiko.
He has made us kings and princes.
Ametufanya wafalme na wafalme.
Kings rule.
Ametufanya kuwa wafalme. Wafalme hutawala.
Kings decree.
Wafalme huwa wanakiri, wanatamka.
Hallelujah.
Haleluya.
Priests offer sacrifices.
Ndiyo, makuhani huwa wanatoa dhabihu, huwa wanamwabudu Mungu, wanatenda hiari yake Bwana ili kuona mapenzi yake imetimia.
Worship the Lord. Perform the will of God. And to see his will is fulfilled. He has made us kings and priests of his kingdom.
Ametufanya kuwa wafalme na makuhani wa ufalme wake.
You are not ordinary.
Wewe si mtu wa kawaida, una kitambulisho.
You have an identity. Amen.
Haleluya.
Yes.
Ndiyo.
The king asked Jesus,
Mfalme akamuuliza Yesu, wewe ni nani?
who are you? Are you the king of the Jews?
Wewe ndio mfalme wa Wayahudi?
How did Jesus answer?
Yesu alijibu aje?
He told the king, so you say.
Akasema, umesema hivyo mwenyewe.
What else do you need me to say again?
Hiyo unataka niseme nini?
You have said I'm the king of the Jews.
Tayari umesema mimi ndio mfalme wa Wayahudi, ni mimi.
I am.
When people ask you, are you born again?
Wakati watu wanakuuliza umeokoka, unasema si umeshasema, umeshasema,
Say, so you say. When people
umeshasema.
When people
Mtume, wewe ni mchungaji.
so apostle, say, so,
Watu wakisema wewe ni mtume, wewe ni mchungaji, mtume, wewe ni mchungaji, sema si umesema tayari.
so you say.
Karibu muda
Don't I'm explaining.
Usianze kujieleza.
We are already defined by God.
Tayari tumeteleza.
We are already defined by God.
Tayari tumetambulishwa na Mungu. Wewe ndio mtakatifu.
You are the saints.
Wewe ndio mtakatifu.
You are the kings.
Sisi ndio wafalme.
You are the priests.
Sisi ndio kuhani.
Moses.
Walikuwa wamempuuza, wamemdharau Musa, lakini hukumu ulishuka juu ya Miriam, akafanyika mwenye ukoma.
But the judgment came to Miriam. She became leprous. But Aaron did not become leprous because Aaron was in the office of the priest and he was on the garment of the priest that covered him.
Lakini Haruni hakupata ukoma kwa sababu Haruni alikuwa katika afisi ya kuhani na alikuwa amevaa vazi la kuhani ambalo lilimfunika.
So God could not destroy Aaron, could not afflict Aaron because he was in the office.
Kwa hivyo Mungu hangeharibu Haruni, hangempiga Haruni, alikuwa katika afisi yake.
Are you in the office?
Uko katika ofisi?
Be careful of trespass.
Uwe na makini usipite njia isiyo yako.
Lucifer
Shetani kule mbinguni alikuwa ndio kiongozi wa kwaya,
in the heaven was the choir leader. But when iniquity came to her heart, she said, she said,
lakini ilipokuja katika moyo wake, lakini ilipokuja katika moyo wake, pai Juu, kwa juu zaidi, nikajidistributie utukufu wangu, niwe kama Mungu.
to the highest and establish my throne and be like God. God said,
Mungu akasema, oh, una hakika?
are you sure? When you are in church,
Wakati uko umesimamia.
Romans 13 verse 1.
Warumi 13:1,
Let us give honor to the authority that God has established.
tuheshimu mamlaka ambayo Mungu ameinua.
Don't try to be equal with your pastor.
Usijilinganishe na mchungaji wako.
Don't try to be equal with your bishop.
Usijilinganishe na askofu wako.
He might not even be having a PhD.
Labda hana PhD na wewe unayo.
But for you, you have a PhD. It does not uses the things that
Kushikilia hekima ya wenye hekima.
God uses the things that are of nothing.
Mungu anatumia vitu bure wenye hekima.
God uses the things that are of nothing
Mungu anatumia vitu bure
to reveal his wisdom.
kudhibitisha hekima yake.
So be careful.
Uwe hekima yake.
So be careful.
Uwe
That's another one.
popote ulipo.
That's another thing. What do I mean there?
Amina.
What do I mean there?
Ninamaanisha nini hapo?
When you are fighting battles, when you are fighting the enemy, ensure you are in order.
Wakati unapigana vita, wakati unapigana na adui, hakikisha uko katika mpangilio.
Ensure you are in alignment.
Hakikisha uko katika mpangilio.
You are submissive. You are loyal to the authority.
Unatii, unatii kwa mamlaka.
The authority covers you.
Mamlaka inakufunika.
Acts.
Matendo, Matendo.
Acts. The sons of Sceva, they went to deal with the certain evil spirits.
Wana wa Skeva wakaenda kukemea mapepo fulani.
The evil spirits asked the question.
Hayo mapepo yakawauliza swali.
Paul we know.
Paulo tunamjua, Eliya tulimjua, Yesu tunamfahamu, na nyinyi, nyinyi ndio
Elijah we know. Jesus we know. But you, who are you? You are standing here.
uko hapa kando.
You cannot cast out a demon
Huwezi kemea pepo, hatatoka.
and it will go. No.
Hapana.
Order, alignment are very important.
Mipangilio, ujipange sawa sawa, ni muhimu sana.
Demon said, who are you?
Mapepo yakauliza, na nyinyi ni nani?
The demons see in the spirit.
Mapepo huona katika roho.
They saw this man. They had no covering.
Yaliwaona hawa jamaa hawakuwa na ulinzi wowote,
They were not belonging to any authority.
hawakuwa chini ya mamlaka yeyote.
There are those type of Christians.
Kuna aina ya Wakristo kama hawa, hawako kwa kanisa lolote, sio washirika wa kanisa lolote.
They don't belong in a church. They are not members of any church. They are in this church.
Wako hapa leo, wanaenda huko leo, wako kule tena, wako huko pia.
They are in the other church. They are in the other church. They are in the other church. Those are not Christians.
Hao sio Wakristo,
They are called spiritual prostitutes.
makahaba wa kiroho.
And that's why legions.
Ndio sababu mapepo,
Legion is a group of many evil spirits.
legioni ni timu kubwa ya mapepo pamoja.
Remember when Jesus asked the madman, the madman replied, he said, we are many, we are legions.
Yesu alipomuuliza yule mwenye kupagawa akasema tuko wengi,
About 60 spirits in one person.
karibu mapepo 60 ndani ya mtu mmoja.
When you are fighting battles, Know your identity.
Wakati unapigana vita, Jua kitambulisho chako.
Know your spiritual position.
Jua nafasi yako katika kiroho na utiifu wako na kujitoa kwako kwa mamlaka ni muhimu sana.
Your submission, loyalty to the authority is important. So number two, in fighting the good fight of faith, learn to say something.
Pili, katika kupigana vita vyema vya imani, jifunze kutamka neno, sema kitu.
Amen.
Amina.
That's why God told Ezekiel, say a word.
Ndio sababu Biblia inasema Mungu alimwambia Ezekieli, sema, na Ezekieli akasema maneno, na Mungu akasema neno na uzima ukaja kwa hiyo mifupa.
And Ezekiel spoke the words. And the bones came back to life. The third one, number three, of fighting the good fight of faith,
Ya tatu, katika kupigana vita vyema vya imani,
take action.
chukua hatua.
Take action.
Chukua hatua.
Take
Chukua hatua.
Take action.
Chukua hatua. Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14.
It talks about the army commander of Syria.
Tunamuona amri jeshi wa kule Syria,
That is Naaman. Naaman.
Naamani, alikuwa na ukoma
He had leprosy. He was an army commander.
na alikuwa amri jeshi mkuu.
And one day, the housemaid told the madam, if our master can go to Samaria, there is a prophet of God in Samaria.
Siku moja mjakazi wake akamwambia mkewe na ikiwa bwana wetu anaweza kwenda Samaria, kuna nabii wa Mungu kule Samaria.
And his wife told him, and Naaman accepted.
Na mkewe akamwambia, Naamani akakubali, akapata barua kumpa ruhusa, akaenda akasafiri kule Samaria.
He got the letters of permission. And he went to Samaria. When he reached there, he went up to Elisha's home.
Alipofika kule, akaenda hadi kwenye nyumba boma la Elisha.
When Elisha saw him, Elisha said, don't come inside.
Alipomuona akamwambia, usiingie hata, enda mto Yordani ukajitose ndani mara 7.
Go to the Jordan and dip yourself 7 times. Naaman said, what?
Naamani akasema, nini?
If I knew that it is to dip myself,
Ningejua ni kuhusu kujiogelesha,
then I would have remained in my home area.
ningefanya hivyo kule kwetu.
Because even there, there are rivers.
Hata huko kuna mito mizuri.
The bodyguards had to beg Naaman until he accepted.
Yule mlinzi ilibidi wamsihi Naamani hadi akakubali.
When he accepted, he went to the waters.
Alipokubali akaenda kwenye maji, kaingia mara ya kwanza, mara 7.
He dipped himself 7 times. On the 7th time, the man came out clean.
Mara ya 7 alitoka nje ametakaswa, ukoma umemtoka.
And the leprosy had gone. How do you fight your enemies? Enemies.
Wewe ponywa.
How did the walls of Jericho collapse?
Je, kuta za Yeriko ziliporomoka kwa jinsi gani?
They were told to surround Jericho 7 times.
Wakaambiwa wazunguke mji wa Yeriko mara 7.
When they obeyed, they moved around Jericho 7 times.
Walipotii wakazunguka Yeriko mara 7.
On the 7th time, while blowing the trumpets, the walls of Jericho collapsed.
Mara ya 7 wakipuliza tarumbeta, kuta za Yeriko zikabomoka.
Hallelujah.
Haleluya!
Fighting the good fight of faith involves 3 things.
Kupigana vita vizuri vya imani inahusu vitu vitatu.
Number 1, you ought to believe the report of the Lord.
Ya kwanza, unapaswa kuamini habari yake Mungu.
Number 2, your mouth has to say something.
Ya pili, lazima kinywa chako kinene kitu.
Number 3, you ought to take action.
Tatu, lazima uchukue hatua.
If you don't take action, you'll remain singing a song.
Usipochukua hatua utabaki tu hatua.
You'll remain singing a song.
Utabaki tu.
Waits for 9 months.
Wakati mwanamke anabeba ujauzito miezi 9, katika mwezi ule wa mwisho
On the ninth month is called the travailing time.
inaitwa ni muda au mwezi wa kuugua.
Before she gives birth, she has to travail, a time of pain.
Kabla ya kuzaa lazima apitie uchungu. Wakati wa uchungu
Then she has to be involved
ni lazima akapate kuhusika katika kuzaa.
of giving birth. Until we take action, the enemy can never be defeated.
Hadi tuchukue hatua, adui hawezi kamwe kushindwa.
That's why David said to Goliath, I mean, he told King Saul,
Ndio sababu Daudi akamwambia Goliath, akamwambia mfalme Sauli, nitapiga huyu mtu.
"I will fight this man." And David took action.
Na Daudi akachukua hatua.
He had left the bush.
Alikuwa ametoka kule nyikani, ameachana na kondoo kule, akakuja, ameachana na kondoo kule, akakuja kwenye mto mara 7.
He had left the sheep. He came, the sheep. He came. The walls of Jericho, walls of Jericho.
Kuta za
If I may go to him and just touch the garment, I will be made whole.
akasema, nikimwendea huyu Yesu, niguze tu upinde wa vazi lake, nitapona.
The woman spoke to herself.
Alijinenea mwenyewe.
What followed?
Ni nini kilichofuata?
She took action.
Akachukua hatua.
Nobody told her to go where Jesus was.
Hakuna aliyemshurutisha kumwendea Yesu.
She took action.
Hapaswi kuchangamana na watu.
So this woman, because of the enemy of sickness and disease, she broke the law.
Huyu mwanamke kwa sababu ya adui na ugonjwa, akavunja sheria, akavunja itifaki.
She broke the protocol. When she came where Jesus was, she fought her way until she reached where Jesus was and touched the garment.
Alipokuja kwake Yesu, alipata njia, akamfikia Yesu. Alipokuwa Yesu, akamguza vazi lake.
Jesus realized, because the power had gone.
Yesu akagundua, kwa sababu nguvu zilikuwa zimemtoka.
And Jesus turned around and said, "Who touched me?"
Akageuka Yesu na kuuliza, ni nani aliyeniguza?
Until you take action, you will never have your breakthrough.
Hadi uchukue hatua, hautawahi penyeza.
In fighting battles, you ought to take action.
Katika kupiga vita lazima uchukue hatua.
David took action.
Daudi alichukua hatua, alikabiliana na Goliathi, akasema neno, akasema, wewe Mfilisti uliyepashwa tohara, umetusi jeshi lake Yesu.
He faced Goliath and he said a word. He said, "You uncircumcised Philistine, you have defied the armies of the Lord. Today, you will be food for the birds of the air."
Leo utakuwa chakula kwa ndege wa angani.
And that was all.
Na hivyo ilitosha.
He picked the stones and carried his stones.
Akachukua yale mawe, akabeba mawe yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
Everything you see,
Kila kitu unachoona,
whether these flowers, whether small stones, everything you see in the planet Earth
hata yawe haya maua au mawe madogo, kila kitu unachoona ulimwenguni kina makusudi yake, kina kazi yake.
has a purpose. Has a purpose. Those small stones, they were rightfully positioned.
Hayo mawe madogo yaliwekwa kwale
Where David met with Goliath, there were stones around.
mahali Daudi alikutana na Goliathi. Hayo mawe yalipatikana hapo.
And I don't know how David had in mind to pick the stones.
Na sijui vile Daudi alidhani kuyaokota yale mawe, sijui.
But everything is by revelation.
Lakini kila kitu ni kwa ajili ya ufunuo.
So everything you see has a purpose.
Kila kitu unachoona kina makusudi yake.
And there is a day for that purpose to be revealed.
Na kuna siku hayo makusudi yatafunuliwa.
He used the stones, threw up, the stone came.
Alitumia yale mawe, akashuka.
God.
Hakuna kitakachomzuia Mungu.
The giant who had fought years, a smaller thing killed him.
Yule jitu ambaye alikuwa amepigana miaka, kitu kidogo tu kilimuua.
That's why the Bible says in Jeremiah chapter 9, verse 23-24,
Ndio sababu Biblia inasema katika Yeremia 9 mstari wa 23 24,
let not the mighty man glory in his mightiness.
wacha mtu asijitukuze kwa ukuu wake,
Let not the rich man glory in his riches.
yule tajiri asijitukuze kwa utajiri wake.
Let not the wise man glory in his wisdom.
Wacha mtu mwenye hekima asijitukuze na hekima zake.
But let him that glories know that I am the God who exercises loving kindness, justice, and righteousness on the earth.
Wacha yeye ajitukuzae ajue kwamba mimi ndio Mungu ambaye ninafanya ufalme na upendo, haki na haki katika ulimwengu.
Amen?
Amina.
Amen.
Amina.
You see, pride.
Unaona kiburi?
Pride comes from Satan.
Kiburi hutokana na shetani.
Pride comes from Lucifer.
Ndiyo, kiburi hutokana na Lucifer.
When pride comes to a person,
Wakati kiburi kinashuka juu ya mtu,
the person begins to think of his mightiness.
anaanza kuona ukuu wake.
And yet the scripture says,
Na Biblia inasema
by thy strength, by thy strength shall no man prevail.
kwa nguvu zangu hakuna mtu yeyote atakayeweza kujisimamisha.
With your strength, you'll never prevail.
Kwa nguvu za Mungu hauwezi kushindwa kamwe.
But we need the strength of God.
Tunahitaji nguvu zake Mungu.
We need the power of God to prevail over the enemy.
Tunahitaji nguvu zake Mungu ili tushinde adui.
That's why Jesus said, I will build my church
Ndio sababu Yesu akasema, nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatakushinda.
and the gates of hell shall never prevail. I will build my church and the gates of hell shall never prevail.
Ninajenga kanisa langu, malango ya kuzimu hayatalishinda.
Every church that is of Jesus, the enemy will never defeat.
Kila kanisa ambalo ni la Yesu, adui hatalishinda.
Never.
Hawezi kamwe. Hapana, hawezi.
Never. Because Jesus is the foundation, is the beginning, is the source of everything.
Sababu Yesu ndiyo msingi. Yeye ndiyo mwanzo. Yeye ndiyo chanzo cha kila kitu.
When we are with Christ, we are in a better foundation.
Wakati tuko ndani ya Kristo, tuko katika msingi ulio bora.
And Christ is the rock.
Na Kristo ndiye mwamba.
Whosoever is built on the rock
Anayejengwa kwenye huu mwamba
will be like that rock which can never be shaken.
atakuwa kama huo mwamba, haliwezi tikisika hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
So church, get ready.
Kwa hivyo kanisa, jiandae, andaa, jenga imani yako katika msingi ulio bora.
Be prepared. Build your faith on a better foundation. That is the man called Jesus of Nazareth.
Na huyo ndio mtu aitwaye Yesu, Yesu Mnazareti.
Hallelujah.
Haleluya.
Action.
Chukua hatua.
Action. We must be people of action.
Tuwe watu wa kutenda.
When you come to church, when you come to this church and you become a member, don't come and be a spectator.
Unapokuja kanisani, unapoingia hapa kanisani, unafanyika mshirika hapa. Usije tu kuwa shabiki.
We don't have spectators in the kingdom.
Hatuna mashabiki katika ufalme wa Mungu.
That's why the Bible talks about the laborers.
Ndio sababu Biblia inasema watenda kazi.
God is seeking for the laborers.
Mungu anatafuta watenda kazi.
Whom will I send?
Nitamtuma nani?
When you come to church, you have come to be trained.
Unapokuja kanisani, umekuja kufundishwa.
You have come to be discipled.
Umekuja kufundishwa.
You have come to be taught.
Umekuja kufundishwa.
After a certain time, we expect you to begin to go out
Na kufikia wakati tunakutarajia kuanza kwenda nje
to show the fruits,
ukapate kudhihirisha matunda ya yale uliyojifunza.
what you learned. Amen.
Amina.
You
Wewe,
are very many here.
tuko wengi hapa.
If tomorrow all of us go out
Ikiwa kesho sisi wote tunaweza enda,
and each one wins one soul, one soul, one soul,
kila mmoja akamwelekeze kwa Mungu nafsi moja,
in one whatever we have doubled.
tutakuwa maradufu ya hapa.
But the problem of Christians, they come to church, their work, sit,
Lakini shida ya Wakristo, wanakuja kanisani, wanataka kukaa,
talk the leaders,
wanaongea juu ya viongozi, wanaongozwa uongozi,
talk the leaders. They come to spy.
wanakuja kupeleleza.
Do you know we have what we call monitoring spirits?
Unajua kuna roho za
Monitoring demons.
yale mapepo ya kuchunguza chunguza.
Their work is to monitor.
Kazi yao ni kuchunguza tu.
I went to International Faith Church today.
Nilienda IFC leo,
The choir was dressed like this, like this.
waimbaji walikuwa wamevalia hivi na hivi.
The choir did not sing well.
Hawakuimba vizuri.
The message,
Ujumbe,
monitoring spirits.
mapepo ya kuchunguza chunguza.
Tomorrow they're in the other church.
Leo wako kwa kanisa lile lingine, yanachunguza huko pia, alafu wanalinganisha.
Monitor. Then compare. Ogwe.
Wewe, wewe,
Wewe. Stop monitoring us.
acha kutuchunguza.
When you are monitoring us, you are monitoring God.
Wakati unatuchunguza, unachunguza Mungu pia.
Who can monitor God?
Ni nani anaweza kuchunguza Mungu?
Christians, stop being monitoring agents.
Wakristo, wacha kuwa maajenti wa kuchunguza.
You are called to be participators.
Tumeitwa tuwe washirika.
When we are building, you read Nehemiah, all the chapters of Nehemiah.
Wakati tunajenga, wewe tuwe kama Nehemia. Katika kitabu hicho chote, wengine wamebeba mikuki, wengine wanafanya maombi, wengine wako kwenye malango.
Others were carrying spears. Others were interceding. Others were at the gates. The work of the kingdom, all of us should be involved.
Kazi ya ufalme, sisi sote lazima tuhusike.
Amen.
Amina.
Amen. You were not called to be monitoring spirits.
Haukuitwa uwe roho ya kuchunguza.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't help Satan. Don't help Satan.
Usimsaidie shetani.
Because you are digging a grave. You are digging a grave for yourself.
Unajichimbia kaburi lako wewe mwenyewe.
You know, when Nehemiah was building, the man had wisdom and he had discernment.
Wakati Nehemia anajenga, alikuwa na hekima na alikuwa na upambanuzi.
Even when they tried to call him for a meeting, he told them, I'm not coming for that meeting.
Wakati walikuwa kumuita kwa mkutano, akawaambia sikuji huo mkutano, nina kazi kubwa ya kufanya hapa.
I have work to do here. There are those who come to obstruct.
Kuna watu wa kukuja kuzuia kazi.
Their work is to obstruct.
Kazi yao ni kuzuia maendeleo.
They will come and bring issues
Wanakuja na kuinua masuala
in order to try to obstruct.
ili kuzuia kazi.
When you come to church, follow the man of the vision.
Unapokuja kanisani, fuate mwenye maono.
Your work is to follow.
Kazi yako ni kufuata.
Paul said to Timothy, follow me as I follow Christ.
Paulo akamwambia Timotheo, nifuate ninapomfuata Kristo.
Whatever you see me do, learn of it and teach others.
Unachoniona nikifanya, jifunze hapo, fundisha wengine pia.
What you see them doing, learn from them.
Unachowaona wakifanya, jifunze hapo.
When you learn, go and teach others.
Unapofanya, enda fundisha wengine.
It means bearing fruit.
Inamaanisha kuzalisha matunda.
If you don't bear fruit,
Kama hauzai matunda, unakatwa na kutupwa motoni.
you want to become a cursed branch?
Je, wewe unataka uwe tawi la kukatwa?
Hallelujah.
Haleluya.
Number three, our number three says what?
Ya tatu ilisema aje?
Learn to take action.
Chukua hatua, fanya kitu.
Let's always take action.
Sisi sote tuchukue hatua.
That is what they call fighting the good fight of faith.
Hiyo ndio kupiga vita vya imani.
Anna took action to pray.
Hana alichukua hatua kuomba.
Where was she praying?
Mbona alikuwa naomba?
In the temple.
Wapi? Kanisani.
Home cells are not bad. Home cells are not bad.
Makanisa ya nyumbani sio mabaya.
The prayers in homes are not bad.
Maombi ya nyumbani ni mazuri ndiyo,
But the priority,
lakini kipaumbele, lakini ile ya muhimu ina ya msingi sana.
the interest matters. Amen.
Amina.
Anna was in the temple
Hana alikuwa naomba hekaluni akimlilia Bwana,
crying to the Lord is where God answered her.
na hapo ndipo alipata majibu yake.
The Bible says, do not forsake the assembly of the brethren.
Biblia inasema usipuuzie mkusanyiko wa wapendwa.
Do not forsake the assembly of the brethren.
Usiwahi sahau au acha kusanyiko la wapendwa.
The Christians who don't fellowship
Wakristo ambao hawaendi ushirika,
at times become the enemies
wakati mwingine wanafanyika maajenti wa adui wa kanisa pia.
of the church. Fellowship is for all of us.
Ushirika ni wa kila mmoja wetu.
Because in fellowship, we encourage one another, we build one another, we strengthen one another,
Katika ushirika tunatiana moyo, tunajengana, tunatiana nguvu
and And we perfect one another.
Na tunafanyika.
When you forsake fellowship,
Ukiachana na ushirika, kuna hatari.
there is a danger. You are about to trade in the kingdom of Satan.
Uko karibu kuingia katika ufalme wa adui.
Hallelujah.
Haleluya.
What are our three ways of fighting the good fight of faith?
Njia zetu tatu za kupiga vita vya imani ni zipi?
Number one, believe the good report.
Amina.
Number two, say a word.
Pili, nena neno.
Number three, take action.
Na ya tatu, chukua hatua.
With that, you'll be a winner.
Kwa hayo utakuwa mshindi.
You'll be a victor.
Utakuwa mshindi.
You'll be a conqueror in Christ Jesus.
Utakuwa mshindi katika Kristo Yesu.
The Lord bless you.
Bwana awabariki.
We will take a short break.
Tutachukua hatua kidogo, kisha tutarejea na kuendelea.
Then I will come back.
Amina.
Amen.
Amina.
Tell your neighbor, neighbor,
Mwambie jirani yako, jirani,
you are a victor.
wewe ni mshindi.
Inafaa ukuwe mtu mwaminifu, matendo mema, unyenyekevu, utakatifu, ujiheshimu, na Mungu atakuangazia kila wakati.